Bora wa viumbe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yeye na masahaba wake na Waislamu wataijaliwa kufuata sunna za Mtume na wakaigiza mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Twamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwao. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na kuzungumzia kitabu chetu cha Sharh Sunna Imamu al-Barbahari, Mwenyezi Mungu amrehemu na amuhifadhi shekhe wetu ambaye amesharehesha kitabu hiki Salih al-Fawzani. Ndugu zangu Waislamu, tulisimama kwenye darsa la nyuma katika imani kupanda na kushuka. Anatuonyesha shekhe kwamba imani inazidi na inapungua, inaongezeka imani kadiri tunavyoongeza matendo ya taa na uchamungu, na inapungua imani pale tunapokuwa tumekosa tukafanya madhambi, hupelekea kushuka imani zetu. Kwa hivyo imani ya mtu inaweza ikawa kubwa mpaka ikawa mfano wa mlima, lakini kwa maasi yake na makosa yake imani inaweza ikashuka mpaka ikawa mfano wa upunja wa ngano au ngozi ambayo iko juu ya upunja wa ngano, ikawa imani ya mtu inalingana vile. Na yule ambaye atakuwa hana imani kabisa katika moyo wake, kwenye chembe chembe yake hana imani, ingawa sawa na ngozi ambayo inafunika upunja wa tende, hana imani ya kiasi ile, basi huyo atadumu motoni milele. Na yule ambaye atakuwa na imani ingalao sawa na upunja ule wa ngano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumdumisha motoni, kwa sababu ile imani yake itakuwa ni kiziwizi cha kumzuia kudumu katika moto wa Jahannam. Kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alieleza kwenye hadithi ambayo tulimalizia katika darsa lililopita kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawatoa katika moto wa Jahannam watu wote ambao rohoni mwao kulikuwa ingalao chembe chembe ndogo kabisa inaweza kulingana na upunja wa ngano ya imani, watasamehewa. Hao watasamehewa kwa sababu ya imani yao hiyo ambayo yuko kwenye chembe chembe ya roho zao. Mafuhumu ya kinyume ya hadithi inaonyesha kwamba yule mtu ambaye atafariki rohoni mwake hana hata chembe chembe ndogo sawa na upunja wa tende au upunja wa ngano wa imani, hawezi kutoka motoni, kwa sababu atakuwa hana sababu au kiziwizi cha kumziwia yeye kuingia motoni. Imani inaweza ikapunguka kabisa mpaka ikaisha, mtu asibakishe chochote kifuani mwake. Yaani imani ikimalizika mpaka kifuani mwake hapabaki chochote, na mtu imani yake inaweza ikapanda ikawa kubwa mpaka ikawa mfano wa milima. Kwa hivyo kubwa ni kwamba tunafaa kuamini ya kwamba imani ya mtu inaongezeka kila anapofanya matendo ya taa, kila anapofanya matendo ya kumtii Mwenyezi Mungu, matendo mazuri, matendo ya kheri, akasoma Qur'ani, akatoa sadaka, akawatembelea wagonjwa, akawalisha maskini. Kitendo chochote cha kheri anachofanya mtu ni sababu ya imani yake kuongezeka. Na maasi ya yoyote yale atayanguka na kudumukia ndani yake mja, maasi ya aina yoyote, nafsi yake inapoteza imani kiasi cha makosa aliyotenda. Anapoteza imani kiasi cha madhambi aliyobeba. Ikiwa amebeba madhambi makubwa, imani yake inapungua kiasi kikubwa.
Na ikiwa amefanya madhambi madogo ni hivyo, na ikiwa akitubu na akaomba msamaha Mwenyezi Mungu anamsamehe. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huongeza imani ya mja kutokana na kuzidisha kwake matendo mazuri, na hupunguza imani yake kutokana na yeye kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala au kufanya kwake matendo mabaya kupelekea imani yake kushuka. Baada ya hilo, mwandishi amekwenda kwenye mlango mwingine ambao unatuonyesha walo bora katika huyu umma, watu bora katika huyu ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kina nani bora katika huyu umma, na ni kwa sababu gani wawe bora? Sheikh Mwenyezi Mungu amrehemu akasema, wa afdalu hadhihi al-ummati wal umamu kulluha ba'da al-anbiya'i salawatullahi alayhim ajma'in Abu Bakr thumma Umar thumma Uthman, hakadha ruwiya lana an ibn Umar radiyallahu anhuma. Anasema watu bora katika huyu umma wa Muhammad na nyumati zingine zote zilizotangulia, kinyume na mitume, mtu aliye bora kabisa kuliko watu wote katika ummati Muhammad na nyuma zilizotangulia isipokuwa mitume ni Abu Bakr, kisha Umar, kisha Uthman. Hawa ndio viumbe bora kwenye ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika nyumati zilizotangulia zote. Na huyu ummati Muhammad, mtu aliye bora daraja ya kwanza baada ya mitume ni Abu Bakr, daraja ya pili ni Umar, daraja ya tatu ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Ikieleweka hivyo, ieleweke kwamba ummatu Muhammad ndiye umma bora kuliko nyuma zote. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha ubora wa umma huyu, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajalia umma huyu kuwa umma bora ili wawe mashahidi wa watu ulimwenguni, na watu pia watapokuwa wameshuhudiwa na ummatu Muhammad, baadhi yao wataanza kukanusha, aje mtakuwa mashahidi kwetu na sisi tulikuwa kabla yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawauliza ummati Muhammad, nyie mmeniletea ushahidi wa ummati Nuh kwamba walifikisha au walikhaini ujumbe wa mtume wao Nuh alayhi salam, lakini wao wamekataa ushahidi huyo kwenu kwa sababu walikutangulieni duniani. Vipi mtakuwa nyie mashahidi kwao? Ummatu Muhammad watasema wajadna khabarahum fi kitabillah, tulikuta habari zao ndani ya Qur'ani kwamba Mwenyezi Mungu anaeleza namna alivyokuja Nabii Nuhu alayhi salam kuwalingania, wakamkaidikia, wakaweka vidole vyao kwenye masikio yao, wakajifunika maguo yao ili wasimsikie mtume wa Mwenyezi Mungu Nuhu. Sisi tunashahidilia yale ambayo walioyafanya ni kweli, na yale ambayo Nabii Nuhu alayhi wasalam alisema kwao alikuwa anataka kuwafunza, lakini wakamkaidikia. Ummatu Muhammad watakuwa mashahidi wa nyumati zilizotangulia kwenye madhambi yao na kwenye makosa yao. Kwa hivyo hao Ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambao watakuwa ni mashahidi wa nyumati zote, Mtume atakuwa na yeye ni shahidi kwao. Wale ambao wataikataa kufuata sunna za Mtume, wataikanusha na kukaidika, Mtume ataleta habari zao mbele ya Allah, na mbe walivyoasi na wakakaidika amri za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, ni kwamba mbora wa umma huyu baada ya mitume, sawa iwe ni ummati Muhammad au nyumati zilizotangulia kabla ya Muhammad, mbora wao ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha baada ya kuwa ummati Muhammad ndiyo bora kuliko nyumati zote na ndiyo umma wa fadhila kuliko nyumati zote, tunakuja kwenye afradul umma, kila mmoja mmoja katika umma huyu ubora wao koje. Katika umma huyu masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hum afdalul qurun, ile karne ya kwanza ambayo Mtume alikuwa pamoja nao na hao ndio masahaba wake, hiyo ndio karne bora kuliko karne zote zitazofuata. Ile karne ambayo Mtume alikuwa nao, hiyo ndio karne ya kwanza bora. Kisha karne ya baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha baada ya karne ile iliyofuata karne ya Mtume, karne ya tatu. Kwanza karne ya kwanza ya Mtume, kisha karne ya pili, kisha karne ya tatu, wanakwenda wanazidiana ubora wao hivyo. Haya ni katika kuonyesha ubora wa umma kwa jumla kila karne. Ama afradan, kwa watu, mbora wa umma huyu wa kwanza baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kwanza ni Abu Bakr. Wa kwanza ni Abu Bakr, kisha anafuatwa na Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu kwenye ubora, kisha anafuatwa na Sayyidina Uthman kwenye ubora. Ina maana kwamba ubora wa maswahaba kila mmoja kibinafsi, wa kwanza wao ni Abu Bakri, wa pili wao ni Umar, wa tatu wao ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Haya ndiyo anastahili kuyaweka kifuani Muislamu, akaamini hivyo, akaitakidi hivyo ya kwamba Abu Bakri ndiye bora katika umma huyu, na Umar ndiye wa pili, na Uthman ni watatu. Ikiwa tutaamini hivyo Waislamu, tutakuwa tumejenga imani sahihi ya Uislamu rohoni mwetu katika kuonyesha ukubwa na ubora wa imani ya hao masahaba watatu waliotangulia. Kwa jumla, ndugu zangu Waislamu, karne tatu zilizotangulia nimesema ndiyo karne bora, kisha wale watakuja baada yao, kisha wale watakuja baada yao. Mtume alisema haya maneno akasimamia hapo, khairul qurun qarni alladhina bu'ithtu fihim thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne bora mbele ya Allah ni wale masahaba wangu niliyotumwa kwao wako hai, kina Abu Bakr, kina Umar, ndio karne ya kwanza. Thumma Alladhina yalunahum, kisha baada ya karne ya masahaba kina Abu Bakri na kina Umar, karne ya kufata ni ile inayowafuata hao, ni watoto wa masahaba, na hao wanaofuata ni masahaba wa daraja ya nyuma kuliko ile daraja ya kwanza ya wale walioanza katika Uislamu. Allah akawasifu akasema, sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar, wale Waislamu wa mwanzo katika muhajirina na maansar. Kwa hivyo baada ya Abu Bakri anakuja Umar radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye ni Faruq hadhihi al-umma, alipewa jina la kutofautisha haki na batil. Umar ndio kwenye daraja ya pili kwenye ubora wa watu wa umma huyu. Mtu wa tatu kwenye ubora mtu umma huyu ni Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye aliyekuja baada ya Umar. Na hao masahaba wote walikuwa makhalifa wane. Abu Bakr alitawalia Uislamu miaka miwili na miezi kadhaa. Umar radhiyallahu ta'ala anhu akatawalia miaka 10. Alianza mwaka wa 13 mpaka mwaka wa 23. Sayyidina Abu Bakr, Sayyidina Umar. Abu Bakr alianza mwaka wa 11 hadi mwaka wa 12 ulipomalizika. Kwa hivyo Umar akachukua miaka 10. Alipofariki Umar, majukumu yakabebwa na Uthman radhiyallahu anhu baada ya kikao cha watu wa Shura aliyokuwa amewateua Umar. Akateuliwa Umar, Uthman radhiyallahu anhu akaishi kwenye utawala kuanzia mwaka huyo wa 23 mpaka mwaka wa 23 na mpaka mwaka wa 35. Alidumu sana Uthman radhiyallahu anhu, mwaka wa 23 mpaka mwaka wa 35 wa Kiislamu, yeye ndiye anawaongoza Waislamu. Ikatokea fitna kubwa ya mauaji ya kuja kumuua Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ndio akaja Umar baada yake, akaja Ali baada yake mwaka wa 35 hadi mwaka wa 40 kabla ya miezi 6 kumalizika kwake. Kwa hivyo hao ndio masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanne ambao walikuwa bora kuliko watu wote kwenye umma huyu na watu wote kwenye nyumati zote, kinyume na mitume. Ni wajibu Muislamu aamini hayo, ayakubali kwa mfumo huyo. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu yeye alimwamini Mtume mara ya kwanza pale Mtume alipomjia na akamtetea, wa azarahu, akamuunga mkono, wadafa anhu, akamtetea, wa anfaqa amwalahu fi nusratihi, akaendelea kutoa mali zake katika kumnusuru Mtume, walazamahu hatta mata, akajilazimisha pamoja na Mtume kuwa pamoja naye hadi kifo kikamjia Abu Bakri radhiallahu anhu, lihali yuko pamoja na Mtume, ingawa Mtume alayhi salatu wassalam alimtangulia kabla, Abu Bakri akabaki pamoja na Mtume na akafanya kazi ambayo Mtume alimwachia. Kwa hivyo Abu Bakri radhiallahu anhu akafa na lihali mwenye radhi za Allah na radhi za Mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alipofariki Sayyidina Abu Bakri radhiallahu ta'ala anhu, akachukua majukumu ya uongozi wa Kiislamu na Mwenyezi Mungu akamthibitisha kwenye majukumu yake ni Umar ibn al-Khattab radhiallahu anhu.
Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu yeye akaja baada ya Abu Bakr, na yeye kuja kwake hapakuwa uchaguzi, ilikuwa ni biahdi min Abi Bakr, ilikuwa ni kiongozi aliyekuwepo Abu Bakri ndiye aliyeacha amemteua Umar kwamba atakuja mahala pake. Baada ya kufariki Abu Bakr, mashaallah, watu hawakusumbuka kwa sababu Abu Bakr alikuwa tayari amekwisha waambia kiongozi atakuja baada yake ni Umar. Huyo ndio mtu wa pili kwa ubora. Baada ya Umar radhiallahu anhu miaka yake kumalizika, hakumchagua mtu, hakumchagua mtu maalumu kwamba huyu ndiye atakayekuja baada ya mimi, lakini alitaka ili jambo libakie baina ya Waislamu walifanyie shura. Aliposisitizwa Umar amtaje mtu atakayekuja mahala pake, akawa hana budi, ikabidi achague majina sita ya masahaba. Majina sita ndani yake amteue mmoja atakayekuwa kiongozi wake. Mtakaa kwa ajili ya kutazama nani atakayekuwa baada yangu kiongozi, na akawaambia katika kukaa kwenu nyie atashiriki pamoja na nyie mwanangu Abdullah ibn Umar, mtakuwa naye kwenye kikao, lakini hana haki ya kuchaguliwa, hana haki ya kuchaguliwa. Wane haki ni nyie sita. Yeye watapotofautiana watu watatu wakasema mtu mmoja, na watu watatu wengine wakamsema mwingine. Yeye Abdurrahman atakuwa sehemu ya kujazia idadi kwenye upande mmoja katika hizo pande mbili, na atakuwa upande ambao yumo Abdurrahman ibn Auf. Hivyo ikawa amemaliza sakata. Allah akamwita, hawakuwa na usumbufu wowote baada ya mazishi, kwa sababu aliacha na hata mtu ataendelea kuwasalisha Waislamu. Akamteua mtu kipofu Abdullah ibn Ummi Maktum atawasalisha Waislamu muda wa siku tatu kabla kiongozi hawajamteua wale watu wa shura. Na kwa nini amteua kipofu? Kwa sababu hatong'ang'ania. Ikiwa hatakuwa mwenye kufaa hawezi kung'ang'ania, na hali kila kitu anahitaji msaada, watu wamwelekeze. Hivyo ndugu zangu Waislamu, Sayyidina Umar radhiallahu anhu alipofariki akaja kwenye uongozi Sayyidina Uthman radhiallahu ta'ala. Kwa hivyo kadiri walivyozidiana uzito na kutangulia, ndivyo na uzito wao mbele ya Mwenyezi Mungu ukawa tofauti. Uthman radhiallahu anhu akaanza madaraka yake mwaka wa 35 baada ya kuuliwa kwake na kundi potofu lililokuja kufanya njama za kumuua khalifa, akateuliwa Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib akawa yeye ndio mwenye daraja ya nne kwenye maswahaba. Daraja ya nne ni ya nani? Ya Ali ibn Abi Talib. Baada ya Ali ibn Abi Talib, wenye kufuata daraja ni wale maswahaba sita ambao Mtume alikufa amewabashiria janna. Wale maswahaba sita Mtume alikufa amewabashiria janna, ndio wanayefuata daraja ambao ni Saad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Talha ibn Ubaidillah, Az-Zubair ibn al-Awwam, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah na Abdurrahman ibn Auf. Hawa ndio watu 10 ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka kuwa bora kuliko watu wote katika umma huyu na umma zilizotangulia, maadama tutatoa mitume. Ina maana kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala daraja za watu baada ya mitume ni Abu Bakri, kisha Umar, kisha Uthman, kisha Ali, kisha hawa watu sita ambao walibashiriwa janna na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia hawa kuwa watu bora na karne bora katika ummati Muhammad. Tuamini hivyo na tukubali uzito wa sahaba hawa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukaribu wao kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Abu Bakr. Naam. Abu Bakr fil janna.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر في الجنة، وعمر في الجنة، وعلي في الجنة، وعثمان في الجنة، وطلحة في الجنة، والزبير في الجنة، وعبد الرحمن بن عوف في الجنة، وسعد بن أبي وقاص في الجنة، وسعيد بن زيد بن عمرو بن نفيل في الجنة، وأبو عبيدة بن الجراح في الجنة. ثم من بعدهم أصحاب غزوة بدر، ثم أصحاب بيعة الرضوان من المهاجرين والأنصار، ثم الذين أسلموا وهاجروا قبل الفتح أفضل من الذين أسلموا وهاجروا بعد الفتح، وهم يتفاضلون رضي الله عنهم حسب سابقتهم في الإسلام ومقامهم في الإسلام، ولهم الفضيلة العامة التي لا يبلغها أحد، وهي الصحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم والهجرة، والمهاجرون أفضل من الأنصار. هذه فضيلة عامة لجميعهم لا يبلغها أحد ممن جاء بعدهم، فهم أفضل القرون وخير القرون رضي الله عنهم وأرضاهم.
Naam. Anaendelea kusema hawa watu 10 ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliwabashiria janna, tukiweka wale makhalifa wane na tukaweka wale watu sita ambao Mtume aliwabashiria janna, akaeleza kwamba hawa ndio watu bora. Akaleta hadithi ambayo ilipokelewa na Imamu Ahmad katika kitabu Al-Musnad. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Abu Bakrin fil janna, Abu Bakri atakuwa peponi, wa Umar fil janna, na Umar atakuwa peponi, wa Ali fil janna, na Ali atakuwa peponi, wa Uthman fil janna, na Uthmani atakuwa peponi, wa Talha fil janna, na Talha ibn Ubaidillah atakuwa peponi, wa Zubair fil janna, na Zubair ibn al-Awwam atakuwa peponi, wa Sa'id ibn Zaid ibn Amri, na Sa'id ibn Zaid ibn Amri yuko peponi. Kwa hivyo haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema kinyume na hawa masahaba sita, Abdurrahman ibn Auf, Saad ibn Abi Waqqas, Sa'id ibn Zaid, Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah, nao watakuwa peponi.
Nao watakuwa peponi kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala kisha wapa bishara na bado wako duniani. Naam. Tayari. Naam. Karata. Naam. Kisha baada ya hawa tumesema, ndugu zangu Waislamu, tumekuwa na watu wangapi maswahaba walio bora? Maswahaba 10, kuanzia maswahaba 4 na maswahaba 6 baada yao. Taibu, wanaofuata daraja baada ya hao ni maswahaba waliohudhuria vita ya Badr, Ahl Badr, wale waliohudhuria vita ya Badr Waislamu ni maswahaba bora zaidi ya wengine. Hatib ibn Abi Balta'a ni mmoja katika masahaba wa Mtume alihudhuria vita ya Badr. Mtume alayhi salatu wassalam alipotoa tangazo ya kwamba, au alipochukua na nia ya kwamba anataka kwenda Maka, wakati huo bado Maka inatawaliwa na makafiri, mwaka wa 8, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba, aniktumu amrakum hadha, jambo lenu hili mlifiche siri, waliokuwa Maka wasielewi lolote lile tunakusudia, tutawashambulia ghafla. Wakajiandaa kwa siri masahaba. Hatib ibn Abi Balta'a akachelea watu wake ambao wako Maka, ambaye ni baadhi ya familia waliyebaki Maka, ikiwa habari za Mtume Muhammad watazijua watu wa Maka, inaweza kuwa sababu ya hasira, waanze kujilipiza kisasi kwa wale ndugu wa waumini ambao wako Maka. Kisha akahesabu akasema, watu wote hapa waliotoka Maka waliacha familia huko na ukoo ambao unaweza ukawatetea. Mimi Hatib ibn Abi Balta'a nilikuwa kwenye familia duni kule Maka, sina mtu ambaye anaweza kutetea familia yangu. Ina maana wanaweza wakashambuliwa watu wangu kwa sababu Mtume ameingia Maka kuwashambulia bila kujulisha. Kumbe hebu niwapashe habari mimi, niwaandikie kwa siri ya kwamba Muhammad, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama atawashambulia, ili hili kwangu liwe kama ngao pindi watapokuwa wamejua habari hizo hawawezi kuwafanyia vibaya watu wangu. Ndio nia yake, na hakuwa na nia mbaya kwamba anataka kuitoa siri ya Mtume. Ile ilikuwa ni uoga ambao anaweza kufanyiwa kwa familia yake. Akaandika hiyo barua, akamkabidhi kijakazi mmoja ambaye alikuwa anakwenda Maka. Ikasukwa ile barua kwenye nywele za yule kijakazi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamteremshia wahi Mtume, anamjuza habari za kisa kilichotokea. Mtume akawatuma watu wawili waende kwenye mto wa maji ambao watu walikuwa wanavukia kwa kutaka kwenda Maka, akiwemo Ali ibn Abi Talib. Walipokwenda kweli zile wasifu Mtume aliwapa, watamuona mwanamke ana sifa hizi na hizi, analetwa kwenye ngamia, huyo ndio ana siri ile, barua ndiye anayo. Walipomuona kwa alama alivyotaja Mtume akasema ni yule. Wakamsimamisha, wakamwambia ila aina, wapi unaelekea? Maka. Wakamwambia rudia huko. Wakamwambia leta kile unacho. Akamwambia mimi sina kitu. Waambia wallahi, tunaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba una kitu ambacho umekificha na tutakipekua sisi wenyewe. Mahala popote kwenye mwili wako kipo, tutapafika. Akapata oga, Akajua ni kweli wameshamwapia, wanaweza akawa wakamfungua. Na hii ilikuwa ni aibu kubwa, na hii ilikuwa ni tishio. Maswahaba wamesema hawangefanya hivyo, lakini akaogopa na akatetemeka, kwambia msingoje kunifungua, niko nayo hapa. Akatoa akawapa. Wakaja nayo. Maswahaba walikuwa, ndugu zangu Waislamu, ni watu waadilifu sana. Hii barua iliandikwa na mtu, kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalamu aliwatuma, walivyoipokea masafa ya kutoka huko mpaka kufika Madina, hakuna hata mmoja alifungua aone nani aliandika hii barua, kwa sababu hii sio siri yake, ni Mtume Mwenyezi Mungu mwenyewe ndo atatazama amjue ni nani. Wakaja nayo mpaka kwa Mtume, hawajui ni nani aliandika, na barua wanayo wao. Na wakati ule hakuna bahasha imeandikwa tu, waliikunja vile vile wakamfikisha Mtume. Angalia namna watu walikuwa wanaogopa kuangalia siri za watu bila ruhusa. Lakini leo ukifungua simu yako tu unaona mtu yuko mbele yako anatazama hivi, anataka kuona kile ambacho hakihusi kabisa na yeye. Au watu wanaongea, anakuja anasikiliza. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, man istama ila hadithi qaumin wa hum lahu karihun subba fi udhunayhi al-anu yawm al-qiyama. Mtu atakwenda kusikiliza habari za watu na hawapendezwi yeye kusikia, siku ya Kiyama atakuwa anamwagiwa shaba ya kuyayuka ndani ya sikio lake. Ile mbomboni unaiona ile ndio itakuwa inawekwa kwenye sikio kwa sababu ya kusikia habari za watu wasiotaka uwasikilie habari zao. Mtume alipofungua ile barua ikasomwa, ikagundulika kwamba aliandika barua ni Hatib ibn Abi Balta. Hapo hapo Omar hakukawia, ambia Rasulullah, huyu inaonekana si ni munafiki, anatoa siri zako ya Rasulullah, niachie mimi nimkate kichwa. Mtume ya Omar, Omar, kahange, wewe utafanyaje mbele ya Allah ikiwa utamuua mtu aliyoshuhudia vita ya Badr? Hatib huyu alishuhudia vita ya Badr, na watu wote walioshuhudia vita ya Badr Mwenyezi Mungu aliwasamehe makosa yao yote. Sasa wewe utamuuaje mtu alishuhudia Badr? Kwa hivyo ikawa kushuhudia kwake vita ya Badri ni ngao imemlinda, ni kinga imemstiri na adhabu ambayo angelipewa kwa sababu ya kuvujisha siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo watu baada ya maswahaba 10 ni ashabu Badr, walioshuhudia vita ya Badr ndio watakuwa kwenye daraja ya kufata. Kisha baada ya hapo kwenye fadhila kwa watu wote ni wale masahaba walioshuhudia bai'atur Ridwan, wale walioshuhudia bai'atur Ridwan wakati Mtume alayhi salatu wassalam anawapa bai'a masahaba chini ya mti wa Samura mwaka wa 7, mwaka wa 6 alipokuwa amekuja Makka kufanya umra, wakamrudisha watu wa Makka. Kisha akafanya bai'a na maswahaba, wanampa bai'a ya kurudi kumkubali na kumsapoti. Hapo wale walioshuhudia bai'atu Ridwan ndio wanakuja kwenye daraja ya kufata. Kisha baada ya hao walioshuhudia vita bai'atu Ridwan, wenye kufata ni muhajirun, masahaba waliohama kutoka Maka. Kisha wanapata walio masahaba wa Madina. Kisha wanakuja Waislamu ambao walisilimu wakahama kabla ya ufunguzi wa Maka. Naam. Waislamu waliohama kabla ya ufunguzi wa Maka wanafata daraja yao. Kwa hivyo wanakwenda wanazidiana daraja kwa sura hiyo. Masahaba wa Badr, masahaba wa Bai'atul Ridwan, Muhajirun, Maansar, Maswahaba waliosilimu Madina kabla ya ufunguzi wa Maka haujafikia, kabla ya mwaka wa 8, ni bora kuliko wale waliosilimu baada ya Fath. Hao ndizo daraja za maswahaba walivyo, wanakwenda wanazidiana ubora na daraja kutokana kila mmoja na muda wake na wakati wake alioingia Uislamu. Anaendelea Sheikh kutubainishia tujue uzito wa maswahaba na fadhila zao, namna walivyokwenda wanazidiana. Kwa hivyo baada ya maswahaba Bai'atu Ridwan wanakuja kwenye daraja maswahaba waliohama kutoka Maka, kisha wanakuja muhajiruna waliowapokea kutoka Maka, kisha wanakuja wale Waislamu walisilimu Madina kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajaenda kufungua mji wa Maka. Unajua kwa nini wale waliosilimu kabla ya fathi wawe bora kuliko wale walisilimu baada ya fathi? Kwa sababu baada ya ufunguzi wa mji wa Maka, ushindi wa Mtume Muhammad ulikuwa wazi kabisa ya kwamba tayari mji wa Maka umerudia kwenye mikono ya Uislamu, na hivyo hakuna tena mtu atakuwa na hofu ya kwenda Maka kwa biashara yake, kwa maisha yake, kwa kila kitu. Kwa hivyo wale waliosilimu kabla hali hii, hao walijitoa muhanga. Maka ilikuwa ni soko yao, ni mahala pao, wanatembelea kimaisha na kila kitu, lakini kwa ajili ya Uislamu wakakubali kusilimu na wakawa hawawezi kwenda Maka tena. Lakini baada ya kuwa Maka Uislamu umeingia, njia ikawa wazi, watu wakawa wanatembeleana Maka na Madina. Kwa hivyo wale waliosilimu baada ya hali hiyo, uwezo, uzito wao na daraja yao ikawa ni chini kuliko wale waliosilimu kabla ya hali kama hiyo. Kisha kwa jumla masahaba wote wana daraja ya usahaba. Kwa jumla masahaba wote wana daraja ya usahaba ambayo wallahi wao ni bora kuliko sisi sote. Daraja ya usahaba tu ni bora kuliko watu wote baada yao. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama daraja yake haiwezi kulingana na yoyote yule. Hata kama mtu atatoa sadaka ya dhahabu inajaa mlima wa Uhud, hawezi kufikia kiwango cha kibaba anachokitoa sahaba cha sadaka kwa ajili ya ubora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapa masahaba. Daraja yao ni kubwa na uzito wao ni mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hao ndio walikuwa wafuasi wa Mtume Muhammad na hamala wa hii dini, walioipokea dini hii wakaibeba na wakaihamisha mpaka ikatufikia sisi leo, ni masahabu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wana haki masahaba, sisi tuwaone ubora wao na tuwaombee fadhila kwa Allah, tuwatakie radhi, tuwapende kwa sababu ubora waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Mtume ubora wao kwetu sisi ni ubora mkubwa sana na ni fadhila kubwa wanazo. Na hawa masahaba ilikuwa ndio amani ya umma huyu, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Siku moja, kama alivyosema Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu katika Sahih Muslim, asema sallaina ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam al-maghriba, siku moja tumesali na Mtume swala ya magharibi, kisha tukabaki tunasubiria swala ya al-Isha. Mtume akatoka pale tulipo akaingia ndani, fakharaja ilaina, kisha baada ya muda akatoka akatuona, akatuzama, aziltum, bado mngali hamjaenda? Wakamwambia ya Rasulullah, sallaina ma'aka al-maghriba wa qulna nantadhiru hatta nusalli ma'aka al-isha.
Tumesali na wewe sala ya magharibi, tukasema tukusubiri ili tusali tena sala ya Isha pamoja. Mtume akaja akakaa nao. Alipokaa nao wakawa wanatazama nyota mbinguni, wanaangalia mbinguni. Mtume akaziona nyota, kisha akawaambia, an-nujumu amanatu samaa, an-nujumu amanatu samaa, fa idha dhahabat an-nujumu ata as-samaa ma tu'ad. Hizi nyota mnazoona hizi ndizo sababu inaleta amani na usalama mbingu kuwepo. Kwa kuwa nyota zipo, mbingu itakuwepo siku zote. Lakini siku nyota zitakosekana kwenye mbingu, mbingu itakutwa na yale iliyoahidiwa. Idha samaa unshaqqat, mbingu itapasuka, mbingu itasambaratika. Idha samaa infatarat, mbingu itakunjika. Wakati huyo nyota zitakuwa zimekwisha pukutika kwenye mbingu. Kwa hivyo maadama nyota zinaonekana, basi ni sababu ya kuwa mbingu bado ikingali, ni sababu ya kuwa mbingu bado ikingali. Mtume akasema, wa ana amanatun li ashabi fa idha dhahabtu ata ashabi ma yuadun, na mimi ndio amani ya masahaba wangu, wakati nitapokuwa sipo yatawajia masahaba wangu yale walioahidiwa. Fitna na mengineyo yatajitokeza kwa kuwa mimi siko tena baina ya masahaba. Wa ashabi amanatun li ummati, hao ndio sababu ya umma wangu, amani yao ni masahaba zangu. Fa idha dhahabu ata li ummati ma yuadu, wakiondoka masahaba umma wangu utajiliwa na yale wanaoahidiwa, yani kiyama, siku zake zitakuwa zinasogea. Kwa masahaba, ndugu zangu Waislamu, hawa ni daraja kwetu sisi, ni viumbe bora. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwafadhilisha, akawatukuza, akawanyanyua cheo. Yule ambaye atakuwa nao basi huyo yuko pamoja na mtume, na yule atakuwa kinyume na masahaba, huyo hatakuwa pamoja na mtume. Hao ndio waliifahamu dini ya Uislamu kwa mtume, kisha wakenda wanaifundisha kwa watu wengine, na mpaka dini ikatufikia sisi. Kwa hiyo yule atakayekuwa kwenye njia ya masahaba, huyo ni Muislamu mzuri, na yule atakayekhalifu njia ya masahaba, huyo amekhalifu njia ya mtume. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaahidi adhabu watu wanaekhalifu njia ya Mtume Muhammad na njia ya masahaba, akatoa yani waid kali ndani ya Qur'an, waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Wale watapinga yale ambayo Mtume Muhammad amewaletea, wakapinga njia ya mtume, wakaenda kinyume na njia ya mtume, hao wakafata njia isiyokuwa ya maswahaba, hao tutawaelekeza huko huko walikoelekea, na tutawafikisha katika moto wa Jahannam, ambapo ni mahala pabaya kabisa wataingia. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hiyo. Kwa hivyo hawa watu bora wa huyu mahuyu wanahitajia kukirimiwa, wana haki ya kukirimiwa kwetu sisi. Kumbe yule atakayekuja kuvunja haki zao, akawatukana, akawalani, huyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamshushia ghadhabu zake na laana zake. Naam.
والذي يطعن فيهم أو يبغضهم كافر بالله، لأن الله أثنى عليهم ومدحهم واختارهم لصحبة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. فالذي يطعن في الصحابة أو يكفرهم أو كافر بالله عز وجل، مكذب لله ولرسوله، لأن الله تعالى قال: السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة.
Naam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, yule ambaye anayewatukana maswahaba, falladhi yat'anu fihim, yule anayewatukana kama wanavyofanya mashia marawafid, ibada yao ni kuwatukana maswahaba. Wallahi, yani wanafadhilisha kuwatukana maswahaba, kwao ni ibada kubwa. Viumbe ambao Mwenyezi Mungu aliwasifu na akatangaza kuwaridhia, hum yataabaduna bita'ni fihim, wao wanaona ni ibada kuwatukana. Umlani Abu Bakr, umlani Umar, umlani Aisha, kwao ni ibada kubwa, haina mfano wake. Hii ni dini. Kwa hivyo wale wanayewachafua masahaba na kuwatukana au kuwachukia, hao ni makafiri, wanamkufuru Allah, wanamkufuru Allah kwa sababu wanampinga Allah. Allah amewatukuza maswahaba, amewafadhilisha maswahaba, halafu wao wanawatukana na kuwalani. Bimaana wanamwambia Mwenyezi Mungu, hayo uliyoyasema na hayo uliyoyafanya sisi hatuyakubali na hatukukubali wewe yale uliyofanya kwao. Kwa hivyo wanamlani, wanaonekana wanamkosea adabu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kwa hivyo hao ni makafiri, lianna Allah Ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu athna alaihim, aliwasifu maswahaba, wa madahahum, na akawatukuza akawasifu akawataja vizuri, wakhtarahum lisuhbati nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akawachagua wao wawe ndio viumbe bora watasahibiana na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuwachagua watu wengine kinyume na maswahaba? Akawachagua maswahaba ili wawe ndiye watu bora watakuwa pamoja na mtume, kama alivyosema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, asema fa inna ashaba an-nabi abarru an-nasi quluba, hawa maswahaba wa mtume hawa ndiye watu wenye roho zilizokuwa safi kuliko watu wote. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema aliwatazama viumbe wote akamchagua Muhammad, akasema huo ndio afdalul khalq, huo ndio kiumbe bora ambaye atakuwa katika viumbe wangu wote. Halafu amchagulie watu wabaya ataishi nao. Wallahi, kuwatukana maswahaba ni kumchafua mtume pia, kwa sababu katika heshima ya mtu na daraja ya mtu ni wale aliyekuwa nao, wale aliyetembea nao. Wakiwa bora basi ni dalili ya ubora wake. Ikiwa leo mashia wanasema watu wabaya wa umma huyu ni maswahaba, ina maana mtu mbaya kabisa kwa muono wao ni yule aliyekuwa mwalimu wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulinde kuwa au kusema maneno kama haya wanayoyasema watu hao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atustiri na atuhifadhi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale wanaowachafua maswahaba hao ni makafiri, mfano wa Mashia, na wale wanaowakufurisha maswahaba au yatanakasuhum, au wanawadharau, wanaona maswahaba ni kisi chochote kama wanavyofanya watu wa bid'a. Ambia maswahaba ni watu kama sisi, maswahaba ni watu kama sisi. Wewe unaweza kujilinganisha na maswahaba wa Mtume? Wewe leo unaweza ukajilinganisha na maswahaba wa Mtume, watu ambao waliuza miili yao, wakauza nafsi zao, mali zao hazikuwa na thamani yoyote mbele ya macho yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wewe leo ndururi yako unaificha, hakuna hata mtu anaona kwenye iko. Lakini wao ndugu zangu Waislamu waliuza vyote, waliuza nafsi zao, wakauza na mali zao ili dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwepo leo hai, ikubaliwe, iingie kwenye maisha yao. Wewe ujilinganishe nao. Eti mtu akwambia na sisi ni watu kama wao, wao ni watu kama sisi. Pamoja na kuwa ni masahaba, ni binadamu, kuna yale ya binadamu yanaweza kuwa yalitokea katika baadhi yao pakawa kosa hili au lile, lakini bado wana daraja usahaba, na daraja usahaba hakuna daraja yoyote utakuwa nayo wewe iwasogelee. Eti mashia waseme waliaimatina makanatun la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Eti wale viongozi wao wanaodai kwamba ni maimamu kwao wanavyodai wao, ambao wale walioitwa hivyo hawakujidai hivyo, lakini wao wakawapanga na kuwapachika hivyo. Eti wana daraja mbele ya Mungu haifikii yoyote yule, hata malaika, hata nabii. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuongoze. Ndugu zangu, hao ndio maswahaba wa Mtume Mwenyezi Mungu aliwajalia wakawa na daraja kubwa na cheo kikubwa kwa sababu ya wao kuwa watetezi wa dini hii. Yule atakayewapinga akawakaidikia au akawadharau akawashusha daraja yao ni kafiri, kwa sababu mukadhibun lillahi wa lirasulihi, atakuwa anamkadhibisha Mungu, anamkadhibisha pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'ani, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin walansari walladhina ittaba'uuhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Na wale Waislamu wa kwanza waliotangulia mwanzo wa Uislamu, sabiquna alawwalun, katika kundi zote mbili kuna wale walitangulia, ikiwa katika muhajirina wale walioanza mwanzo kuwa katika Uislamu, ikiwa katika Ansar wale waliosilimu mwanzo kabla ya ufunguzi wa Maka. Hao ni katika watu bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaandika. Na wale waliokuja baada ya hao pia ni miongoni mwa masahaba, wote ni katika watu bora. Mwenyezi Mungu amewaridhia na wao wamemridhia. Wale waliokuja baada ya masahaba kwa wema, yani wale waliotangulia na ukaja baada yao wengine kwa wema, Allah amewaridhia. Akasema katika aya nyingine, laqad radiyallahu anil mu'minin, tayari Mwenyezi Mungu amekwisha waridhia masahaba pale walipokuwa wanakupa bai'a ukiwa chini ya mti wa Samura kwenye bai'atu Ridwan. Kwa Mwenyezi Mungu anathibitisha kuwaridhia, wewe unalani. Mwenyezi Mungu anathibitisha kuwanyanyua daraja, wewe unawatusi na unawadhalilisha. Jiandae kuibeba vita baina yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni viumbe bora katika ardhi hii, ndiye miguu bora iliyoikanyaga dunia hii baada ya manabii, ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kulinda heshima zao na kulinda daraja zao na kuwaigiza na kuwafata na kuwapenda mapenzi makubwa, hata kama hatukuwaona lakini tuwapende. Huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja kutulipa malipo yanalingana na malipo yao, kwa sababu mtu atayewapenda watu siku ya Kiyama Allah atamfufua pamoja nao. Tuwapende masahaba ili Allah atufufue tukiwa pamoja nao. Naam. Sadaka fi wajhi. Tasimamia hapa inshallah. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kufuata dini yake na atujalie kuyasikia mazuri na kuwa nyuma ya mazuri kila siku, na tunaposikia mabaya Allah atujalie kuokoka na kujisalimisha na kuyaacha mabaya haya ili tupate takwa ya hakika katika maisha yetu. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Naam. Naam.
Swali la pili, wazazi ni mashia, make baba na mama. Sasa yeye binti anadai, anasema wazazi waliingia mule kwa sababu ya maslahi yao ya kimaisha. Wagosi wao ndio ni mashia na wao wameamua kuwa mashia. Sasa kijana na ameoa kimuoa binti na wazazi wake
Yeye binti ametashaya,
na yeye wanakuwa wanashirikiana nao vitu vya watoto zao, wakenda ku ibada zao anaitoa hiyo.
amlinganie ili atoke kwenye ushia, ahakikishe kwamba ametoka kwenye ushia, amuoe ametoka kwenye Shia, kwa sababu mashia alithna asharia ambao tuko nao ndio wale wale mashia ambao wanao madai mengi na itikadi nyingi potofu. Afradul muslim, wale Waislamu au wale raia wao au Waislamu wa kawaida hawajitambui wala hawaelewi. Ni kuwanasihi na kuwaelekeza ili waachane na ushia walionao. Ikiwa nang'ang'ania kubakia, haijuzu tuwaoe wala haijuzu watuolee. Naam, kwa sababu mashia wenye itikadi ile si Waislamu, si Waislamu.
Swali langu la kwanza sio vipi utaishi na mashia, kwa sababu tunaishi nao sana, saa ingine huwa mmoja au jirani. Sasa vipi utaweza kuamiliana na Shia?
Mashia shari yao kwa umma wa Kiislamu ni mbaya kuliko shari ya Mayahudi na Maswara. Myahudi utamjua tu ni Myahudi, na Mnaswara utamjua tu ni Mnaswara, lakini Mashia wana ile chuki na uadui wa wazi, na imani yao inawaonyesha kwamba kutushambulia na kutudhuru kwao ni thawabu nyingi. Kwa hivyo dini inawatuma kutudhuru sisi ili wapate thawabu, kwa hivyo watatuacha. Kwa hivyo Mashia, na hasa wale ambao tumekwisha wanasihi na wale ambao tumeshawaonyesha ubaya wa Shia. Sasa kuna mtu amekuwa Shia, alitafuta Uislamu akakosa, akaona wale akafindwa Waislamu, akaingia kwa lengo kwamba ameingia katika Uislamu, kabla hajapata watu wakumbainishia ubaya wa Mashia na madhara yao, maadama yeye anaitakidi wale ndio Waislamu, Mwenyezi Mungu atamuhesabu sawa na nia yake ile aliyokuwa nayo. Lakini pale atasikia na akabainikiwa kwamba Waislamu au Uislamu aliouacha Mtume sio hawa, akang'ang'ania akabaki huko, hukumu za Mashia na yeye zinamwangukia. Naam,
Swali la pili, Sheikh, alikuwa na wake wawili. Mke wa kwanza amemjengea, yuko na nafasi yake na watoto wake, na mke wa pili hivyo hivyo. Akasema hivi, mimi nikifa watoto wangu kwa huyu mtachukua hivi, na watoto wa mke wa pili pia na yeye mtachukua hivi. Akafa. Fanyika akasema mzee alisemaga wa huko chukueni vya huko na wa huko chukueni vya huko. Kwa hiyo tutafuata hivyo hivyo. Ndio wakifanya hivyo wamepatia mali yake.
kama alisema akiwa hai mwenyewe, aligawa vitu vyake, akasema mimi nagawa, yuko hai, akawapa hawa na hawa akawapa, lakini akamwambia hii baada ya mimi sipo mwe hapa kwenu na mwe hapa kwenu, hakuna shida, kwa sababu aliwagawia, yuko hai. Lakini yule aliyekufa hajasema lolote, ile mali yake ndio inafuata sheria ya Mwenyezi Mungu, namna jinsi Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema tutakapogawa hizi mali.
Swali lingine hapo hapo, mtu ndoa, mke na mume ni Waislamu, wanaishi kwenye ndoa, mume akakufuru akaritaji kutoka kwenye Uislamu, je, pafanyike nini? Kwa sababu mara nyingi baada ya huyu mume kukataa kurudi kwenye Uislamu, pafanyike nini? Je, waendelee kuishi au
Hawawezi kuishi pamoja tena maadama ule mume ameritadi, mwanamke ajitenge naye, na sio halali kwake, ajitenge naye, na amekuwa halali, anaweza akaolewa na mwanamume mwingine, kwa sababu ndoa imevunjika tu kwa ule kuwa murtad, na alipopewa muda wa kujirejea hajajirejea, yule mwanamke anachukua maamuzi ya kumwacha.
zote?
Watoto watabakia Ni Waislamu. Maadamu watakuwa wamemfuata mama, ndio dini bora katika dini mbili ambazo watakuwa wazazi, kwa sababu wazazi wawili wakiwa watakuwa kwenye dini tofauti, watoto wanachukua hukumu ya dini iliyokuwa bora ya ule ambaye atakuwa na dini bora baina ya wazazi wake wawili. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Swali langu kwa kupitia umesia kupitia maswahaba.
Naam. Namna ya kuwapenda ni kuwasikia na kupenda kusikia habari zao na kupenda kusikia sira zao na maisha yao, halafu kuigiza yale waliokuwa wanayafanya wao na kuyapenda matendo yao, kama watu wema waliotangulia katika umma huyu, kama watu wa kheri waliotangulia, na kuwatakia radhi kile wakitajwa majina yao. Naam.
Langu linahusiana na swali. Wakati tumefika tuko tunaswali, imamu akapiga ile sijida ya tilawa.
Naam.
Baada ya kupiga ile nani, akawa kwenye sijida, sema Allahu Akbar. Akumbuke kusoma Qur'ani hata aya moja.
Naam.
Akaenda kurukuu.
Naam.
Ile hukumu ya
Inajuzu. Sasa alikuwa ameshamaliza kisomo.
so
Inajuzu. Yaani imamu anasoma ayatu tilawa au aya iko na sajda tilawa, akasujudu, kisha akitoka kwenye sijida ya tilawa amerudia wima akarukua. Haina shida. Naam.
Maswali mawili. La kwanza linaambatana na hilo la mirathi.
Naam.
Tunasikia kwamba anatuambia hakuna mtu ambaye anagawaga mirathi yuko hai, mtu anagawa mirathi.
Naam.
Hiyo ndio tunataka ufafanuzi mkubwa zaidi. Swali lingine la pili linahusikana mimi nikitembeza akili yangu sana sana nitafuatilia kwa nini kwenye dini masala yote kwenye kisomo kyote umoja cha dini unakutana kuna tofauti na kwenye akida fikihi, unakutana wao wanamuona wanasema hiyo pesa anasema hivi, kuna kitu kinakuja Mwenyezi Mungu.
Kile anachokigawa mtu akiwa hai akiitwi mirathi, sio urithi, lakini aliwapa akiwa hai kwamba mimi nimekupeni, na hawa akawapa akiwa hai, akiitwi urithi. Wanakichukua kama wamepewa. Ni kama jinsi mtu anaweza kuwa mathalan ana gari au ana simu, akamwambia hii gari yangu umri wangu ukimalizika ni yako. Bimaana amekuwekea kile kitu iwe ni miliki yako baada ya umri wake, au akakugawia kitu umri wako wote, inaitwa al-umra. Ni aina ya sadaka hiyo. Yani sisi hatujafanya hiyo, sisi hatujafanya sadaka. Ar-raqba wal umra ni sadaka. Mfano mtu unamwambia mashallah, uko rafiki yangu, utaishi kwenye nyumba yangu umri wako wote. Baadaye yeye ataishi mpaka siku atakufa. Akifa watoto wake watoke, kwa sababu alimpa sadaka ya kuishi umri wake wote. Hiyo ni aina ya sadaka. Au nakupa shamba langu utalima umri wako wote. Kwa hivyo hiyo ni kitu anakuwa amemgawia kwa muda maalum. Baada ya huyo muda kile kitu kinarudia kwa wahusika ambao wataibaki. Kwa hivyo yeye pale aliposema hii nyumba ni ya kwenu na mwe hii nyumba ni ya kwenu, aliwapa ikiwa hai. Na baada ya kufa wataendelea kuwa na kile chenye aliwapa akiwa hai, haitoitwa mirathi. Na kinachoitwa mirathi ni kile kinachobaki baada ya huduma zinazofanyika kwa mazishi na mengineyo, kikawa hakina kwenye kitaelekea. Ndio dini inaleta sheria ya kukigawa kwa wale wanaostahili kupewa miongoni mwa watu wake alioacha. Ama tofauti zinazopatikana kwenye masaili za dini, sio masaili zote zina tofauti, kwa sababu kuna masaili ambazo ziko wazi, ambazo hazihitaji mjadala katika kuzielewa dalili zinazokuja kueleza masaili hizo, kwa sababu hukumu zote za dini zinajengeka juu ya nini? Juu ya dalili. Na hizi dalili ambazo zinakuwa ndio sababu ya kujenga hukumu, Ima kuna zile ziko wazi kabisa zinaitwa nafs, ni dalili iko wazi, kila mtu akiona hana maana ya pili, maana niyo hiyo moja, hizo hazina tofauti. Kuna dalili ambazo iko wazi, sio nafs, lakini ni dhahir, maana yake ya wazi inaeleweka, maana ya kinyume iko kwa mbali kabisa. Hiyo pia tofauti hapo, anayeleta khilafu inakuwa ni shadh, ni tofauti ya mtu mwenye labda ameponyoka, amekwenda mbali. Lakini kuna zingine dalili ziko na maana inaitwa mujmal, ni neno linaweza kuwa na maana tatu au nne, sawa, lina maana tatu au nne. Sasa kila mmoja anachukua neno lile maana ambayo anaiona iko karibu na fahamu yake, na ule anachukua neno iko na karibu ya fahamu yake. Ikiwa patakosekana kitu kingine cha pembeni cha kuja kutuonesha maana inayokusudiwa mwa zile mbili, lazima tofauti itapatikana, kwa sababu ni neno lina maana mbili au tatu. Kwa hiyo huyu ameona hii na huyu anaona hii. Hiyo ni moja katika sababu zinawaletea tofauti ufahamu. Sababu nyingine inawaletea tofauti kwenye ufahamu ni kuelewa makusudio ya maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu au kwa mtume. Uelewo tofauti, maana wanaielewa wote, lakini namna wanavyoielewa wanatofautiana. Kama kisi Mtume alayhi salatu wassalam aliwaambia watu, asisali yote miongoni mwenu leo swala ya alasiri isipokuwa kwenye kijiji kile cha Bani Quraidha, ambapo wamekosa wakaja kujiunga na watu makafiri kwa kutupiga vita Madina. Sasa sisi tuwaendee sote tuswali la asiri kule. Maswahaba wakasikia wito wa Mtume, ilikuwa ni baada ya dhuhuri, walinyanyuka hapo wote wanaenda huko kwa Bani Quraidha. Hapa njiani muda ukarepa, swala la asiri ikaingia. Swala la asiri ilipoingia wakasimama, bwana tuswali. Wengine wakasema nyinyi mtakufanya nini? Mtume amesema tuswali kule Bani Quraidha, mimi mnatafsali njiani. Lakini wengine wakasema hapana, Mtume atuambia tuswali, lakini mnasahau kama Mwenyezi Mungu amesema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Wale wakaswali, lakini wengine wakamwambia hapana, Mtume alituambia Bani Quraidha. Wakaenda mpaka kule wakasalia huko karibu ya jua kuzama. Mtume alipokuja baadaye wakamuelezea tofauti iliyotokea, wote akawasikiliza, akajikalia kimya. Hakuwasapoti hawa mwendo mlipatia na wala kusema nyie mlikosea. Lakini ukweli wa mambo, wale waliosali walipatia, lakini na wale waliochelewa wakaacha wasali kule walioambiwa, Mtume hakuwalaumu kwa sababu ndio uelewa waliousikia kwa maneno ya Mtume. Kwa hivyo hizo pia ni katika sababu ambazo zinazoleta tofauti katika maneno au katika hukumu mbalimbali za mambo ya dini. Kwa hivyo kuna sababu tofauti kama hizo ambazo nimetaja na zingine, wallahu a'lam. Naam.
Lakini watu wao wanasema kuja mlima.
Naam. Atakuja
Sasa wakisikia sifa zake zinasema
Abul Hasan al-Askari,
ndio yule ambao na sisi tunasema tunamwamini.
Imamu Mahdi, al-Mahdi al-Muntazir.
Ndio huyu huyu mwingine wanajenga au
Hapana, ule wao sio huyu tunayemsema sisi. Ule ambaye ni Mahdi atayekuja, tulieleza hapa, jina lake anaitwa Muhammad ibn Abdillah. Jina lake ndio jina la Mtume uko, yani nakabu yake ndio lakabu ya Mtume. Vile vile jina la Mtume Muhammad ibn Abdillah, jina lake ndio jina la Mtume, jina la babake ndio jina la baba wa Mtume. Halafu yule hajazaliwa Muhammad ibn Abdillah ambaye atayekuja kuwa akhiru zaman alqaimu ala amri llah, huyo hajazaliwa, siku zake zikifika atazaliwa zama hizo. Ama huyu wanayemdai wao wanasema kwanza jina lake sio Muhammad, sio Muhammad ibn Abdillah, sawa. Halafu jambo la pili wanasema Aisha zaliwa yupo, Huyo imamu anadai yupo na kuna sehemu alifichama na miaka na miaka hatoki. Kwa hivyo huyu tunayemsema sisi sio Mahdi yule wa Mashia. Ule wa Mashia wanamueleza kwenye hadithi walibunibuni tu, wala hazijasemwa hata na hao wanaodai kama ni maimamu kwao, lakini mambo walibuni ili dini yao iendelee. Lakini Mwenyezi Mungu akawafedhehesha. Walikuwa nadhani huyo anayemsema atazaliwa na azae aache mtoto mambo yaendelee, ikawa akafariki hana mtoto, akafariki hana mtoto. Kwa hivyo wakasemaje imamu dini inakufa, kwa sababu waliijenga kwa misingi ya maimamu ngapi? 12. Kumbe acha wabuni kwamba hakufa, lakini aliingia sehemu akahifadhika na yupo bado, ataendelea hata kuwepo. Ndio wakaja wakazua kitu alichokizua Khomeini, wilayatul faqih, kwamba kuna uongozi wa niaba ya imamu mpaka siku atakuja. Ndio maana Irani unasikia kila wakichagua kuna rais na kuna kiongozi wa kidini. Ni cheo alikibuni Khomeini, kikaendelea kuwa baada yake kwa Rafsanjani, kikaendelea kwa Khamenei, na leo kimeendelea, wanaendelea, ni cheo kimebuniwa cha mtu ambaye anaitwa anamsimamia imamu majukumu yake mpaka siku atatokea. Au uongo tu wamebuni. Kwa hivyo hiyo ni katika ujanja wa kutaka dini iendelee kuwepo, kwa sababu sababu za dini kutokuwepo zilikuwa zimekwisha. Maimamu 12 mliodai ndio watasimamia dini wamekwisha. Kwa hivyo wakaleta ujanja wa kufanya hivyo. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu.